Simulizi leo inakwenda kwa jina la Niliolewa Kijiji cha Wachawi. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Kwa majina naitwa Pamela, na ninakumbuka vizuri siku ambayo nilikutana na huyu mwanaume. Alikuwa ni kijana ambaye ni mpambanaji sana. Namaanisha kwamba tulikutana kwenye harakati zetu za maisha. Zilikuwa harakati za utafutaji. Yeye alikuwa akitembeza vitu tu mtaani. Alikuwa akiuza vyombo. Na mimi kwa upande wangu nilikuwa nikiuza kwenye soko moja. Nilikuwa nikiuza matunda tu. Niliweza kuishi kwa ajili ya biashara yangu hiyo ndogo. Lakini baada ya kukutana naye, maisha yangu na dunia yangu yote ilibadilika. Licha ya kwamba hakuwa ni mwanaume mwenye mali, mwenye uwezo mkubwa kihivyo, lakini alikuwa ni mwanaume anayejali sana na anayejua nini maana ya familia. Lakini jambo moja tu, baada ya kufikia hatua ya kufunga ndoa, nakumbuka hiyo ni baada ya mimi kubadilisha dini na kufuata dini yake. Hapo ndo nilipoanza kuona tofauti na mambo yalipoanza kwenda mrama, japokuwa sikuweza kuamini moja kwa moja. Nakumbuka siku yetu ya harusi, kwa sababu ilikuwa ni ndoa fupi tu, yaani ndoa simple tu. Walikuja vijana wadogo wadogo sana, yaani kwa upande wake yeye walikuja vijana wadogo, hakukuwa na mtu mzima hata mmoja, tofauti na ule ambaye alileta barua pamoja na posa. Lakini mume wangu aliniambia kitu kimoja tu kila nilipojaribu kuuliza. Aliniambia kwamba familia yake iko mbali sana, yaani kwao ni kijijini sana. Kwa hiyo nitakwenda kuwaona ndugu zake mara baada ya harusi yetu. Nilikubaliana naye, tukafunga ndoa, na baada ya mwaka tu tulifanikiwa kupata mtoto wetu wa kwanza. Ilikuwa ni furaha sana kwetu. Alikuwa ni baba bora sana. Alihakikisha tunapata mahitaji yote. Lakini unajua, nilitamani sana siku moja niifahamu familia ya mume wangu, kwa sababu baada ya kuchunguza hata wale watu ambao walikuja siku ya harusi yetu, niligundua kwamba walikuwa ni marafiki zake tu, wala hana uhusiano nao wa kindugu. Kwa hiyo hilo swala, hata watu wangu wa karibu pamoja na ndugu walikuwa wakinisisitiza sana kwamba nifanye ninavyofanya ili niende nikapafahamu mkoani kwa mume wangu. Unajua sisi ni binadamu, lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo ni ngumu sana na ni hatari kuishi na mtu ambaye haumfahamu. Basi mimi kila nilipokuwepo nikiwaza hivyo, nilijikuta nikimsisitiza sana mume wangu anipeleke kijijini kwao, na yeye kila siku alikuwa akipinga sana hilo swala. Lakini ilifika mahali nilimwambia kama vipi ni bora tuachane. Na mume wangu kwa shingo upande, akiwa hajaridhika hata kidogo, alikubali kunipeleka nyumbani kwao. Ila nakumbuka kabla hatujaanza safari, mume wangu aliniambia maneno ambayo sitokaa niyasahau maisha yangu yote. Nakupeleka nyumbani kwetu, lakini tafadhali usije ukanilaumu kwa chochote ambacho kitatokea. Alizungumza hivyo, kauli ambayo mimi kwangu sikuwa nimeitilia mkazo hata kidogo. Nilichokuwa nikiwaza kwenye akili yangu ni kwenda kuiona familia yao tu. Basi tulianza safari. Nakumbuka kipindi tunaenda mtoto wangu alikuwa na miaka 2 tu. Yeye ni mtoto wangu wa kwanza ambaye ni wa kiume. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini kilichonishtua zaidi ni siku moja kabla ya safari, mume wangu alirudi kutoka kwenye biashara zake. Wakati huo nakumbuka mimi nilikuwa nimeshaacha kufanya biashara, nilikuwa nikimtegemea kwa kila kitu. Basi alirudi nyumbani.
Alikuwa na pea mbili za vitenge, lakini pia alikuja na mwanaume mwingine. Niliwakaribisha ndani. Karibu sana. Karibu shemeji, jisikie uko nyumbani, nilimwambia yule mwanaume. Nashukuru sana shemeji yangu, alijibu huku akiwa ameupamba uso wake kwa tabasamu. Basi niligeuza macho yangu na kumtazama mume wangu. Yaani nilikuwa nikimtazama kwa macho yenye shauku kubwa sana. Vipi Baba Baraka? Poa tu. Mke wangu, huyu unayemwona hapa ni dereva. Dereva bajaji ambaye atakuja kutuchukua kesho, alisema hivyo mume wangu. Lakini sikuwa nimeshtuka kwa sababu yamebaki masaa machache tu ili tusafiri na kwenda mkoani. Sawa, hakuna tatizo mume wangu. Kwani nitabeba nini na nini? Aliuliza yule mwanaume huku akimtazama mume wangu. Tutabeba kila kitu. Yaani kila kitu kilichopo hapa ndani. Ndio maana nimekuleta wewe mwenyewe uone kama vitatoshea kwenye bajaji vyote, ili kama ikishindikana basi tutafute usafiri mwingine, alijibu hivyo mume wangu. Nikashtuka sana, lakini nilishindwa kuuliza. Sikuweza kuuliza mbele ya yule mgeni, kwa hiyo nilikaa kimya tu. Kwa ninavyotazama hapa haraka haraka, naona kabisa kwamba vitatoshea. Vitatoshea wala hakuna tatizo. Sawa. Kwa hiyo sasa nije nichukue saa ngapi hiyo kesho? Wewe njoo tu hapa saa 10 alfajiri. Yaani usije ukachelewa zaidi ya hapo, alisema mume wangu. Basi yule dereva bajaji alikubali tu, akatuaga na kuondoka. Ikabidi sasa nimtazame mume wangu vizuri. Baba Baraka, nilimuita. Aligeuza macho yake na kunitazama. Kwani nini ambacho kinaendelea? Mke wangu, kesho si tunayo safari au umesahau? Nakumbuka mume wangu, lakini mbona unaongelea kubeba vitu? Ina maana tunahama kabisa au? Nilimuuliza hivyo. Akatabasamu. Kisha akashusha pumzi ndefu kidogo na kutazama pembeni. Mke wangu, kijiji chetu ni mbali sana, na endapo utaenda nyumbani kwetu basi utakaa sio chini ya miezi 2. Wazazi wangu mimi nawajua, walikuwa wanatamani siku nyingi sana nioe, hivyo wakikuona lazima tu watataka uishi pale muda mrefu. Baba Baraka, unavyosema muda mrefu unamaanisha nini? Yaani kwamba tunaenda kuishi huko maisha yote au mwaka? Hapana, simaanishi hivyo mke wangu. Ni miezi 3 tu tutakaa huko, alijibu hivyo. Lakini bado sikumuelewa. Sasa mume wangu, miezi 3 ndio tubebe kila kitu hapa ndani? Kwani hatuwezi kubeba tu nguo kama nguo? Mbona miezi 3 sio mingi sana? Nilimuuliza hivyo. Pam, siku zote wewe ni mbishi. Ni mbishi sana. Ni kwa nini huwa hutaki kabisa kunisikiliza? Au kama hutaki kwenda, sema tu hautaki. Alisema hivyo Baba Baraka tena kwa hasira sana. Hapana, tusifike huko mume wangu. Mimi nilikuwa nauliza tu. Ndio hivyo sasa nimekujibu. Alijibu hivyo. Kisha akaelekea kitandani na kulala. Ulipita muda kidogo kisha sasa akaniita. Hakikisha unaandaa kila kitu kwa ajili ya safari. Sawa mume wangu, nilimjibu. Lakini kuna namna tu nikajikuta nafsi yangu inaanza kugoma. Lakini pia sikutaka kuisikiliza nafsi yangu. Niliandaa kila kitu cha muhimu ikiwemo mavazi yetu, nikaweka kwenye mabegi. Niliandaa vitu muhimu vyote vya mtoto, nikavipanga vizuri tu, na kiukweli sikuwezi kuweza kupata usingizi, labda kwa sababu nilikuwa na shauku kubwa sana ya kwenda kuwafahamu wazazi wa mume wangu. Mpaka saa 10 inafika nilikuwa niko bado macho, na yule bajaji kama alivyokuwa ameahidi. Nikamwamsha mume wangu sasa.
Baba Baraka ambaye kidogo alikuwa amepitiwa na usingizi. Baada ya kuamka tulianza kubeba vitu na kuviweka kwenye bajaji. Tulivipakia mpaka saa 10:30 tulikuwa tayari. Hakukuwa na haja ya kuoga wala nini. Yaani mume wangu alinisisitiza tu kwamba tuondoke. Na pia akaniambia sitakiwi kuoga nikiwa naelekea huko kijijini kwao, wala sikutakiwa pia kumuogesha mtoto. Sikuuliza sana. Nilihisi labda ni pengine tu kwa sababu tumeshachelewa. Safari ilianza. Basi yule bajaji alitupeleka mpaka kwenye kituo cha mabasi ama stendi. Mume wangu alikuwa tayari ameshakata tiketi, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana. Tulibeba vitu kwa basi na sisi pia tukapanda humo. Safari ilianza. Ilikuwa ni safari ndefu sana. Yaani safari ambayo sikuwahi kusafiri hata siku moja kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni safari ambayo ilinichosha kwa sababu tulitumia kama siku 2 hivi njiani. Safari yetu ilikuwa tukielekea kwenye mkoa mmoja hivi ambao kutokana na heshima sitoweza kuutaja, ila ni mkoa ambao uko hapa hapa Tanzania, wala sitoweza kulitaja hilo kabila. Baada ya kufika stendi ya huo mkoa muda wa usiku kama saa 2 hivi, tulishusha vitu na mume wangu akaniambia kitu kimoja, kwamba tunatakiwa tuchukue usafiri mwingine ambao utatupeleka mpaka huko nyumbani kwake, yaani inamaanisha kijijini kwao. Mimi nilikubali tu na mume wangu akaanza kutafuta usafiri. Alitafuta taksi na hiyo taksi ilikuwa pale pale. Yaani dereva taksi alitokea pale pale stendi. Hata yeye mwenyewe alishtuka baada ya kumwambia kwamba tunaelekea kwenye hicho kijiji. Kwani nyinyi ni wazawa wa huko? Aliuliza, huku macho yake yote yakiwa kwangu mimi na mtoto. Ndiyo, alijibu mume wangu kwa kifupi tu. Lakini pia alionekana kukasirishwa sana. Uso wake ulikuwa umebadilika baada ya swali la yule dereva taksi. Oh, sawa, alijibu yule kaka. Basi tulipakia mizigo na safari ikaendelea. Manake niseme tu kwamba safari iliendelea. Kila wakati nilikuwa nikitazama simu yangu ya mkononi, na muda ulionekana kama kwenda sana. Mpaka saa 7 ya usiku tulikuwa bado njiani tu kwenye pori nene. Mume wangu, nilimuita Baba Baraka ambaye kimawazo alionekana yuko mbali sana. Mume wangu, nilirudia tena. Naam, mbona hatufiki? Ina maana ni mbali sana? Hapana mke wangu, tunakaribia, wala usijali, alinijibu hivyo. Basi nilikaa kimya tu, lakini yule dereva taksi wakati wote alikuwa akinitazama kwa kupitia kioo cha mbele cha gari. Tena macho yake alikuwa akijaribu kuibia ibia hivi. Yaani alikuwa akinitazama kwa siri kubwa sana. Na mimi pia nilikuwa nikimuona. Wakati wa mapigo ya moyo wangu sasa alianza kwenda mbio, kwa sababu hata tulipokuwa tunapita palikuwa ni giza, na ukiachana na giza kulikuwa na mwanga wa ile taksi tu ambayo tumepanda. Basi safari iliendelea mpaka saa 8:30 ya usiku. Tulifika sehemu moja hivi, lakini bado palikuwa ni porini. Yule dereva taksi alisimamisha taksi yake. Tumeshafika mkuu, alisema dereva taksi. Oh, sawa, nilikuwa nimepitiwa na usingizi kidogo, alijibu Baba Baraka. Basi alianza kushuka yeye. Wakati mimi nilikuwa, unajua sielewi. Nilikuwa naendelea kujiuliza kwenye kichwa changu, kwa sababu hapa tuliposhuka panaonekana ni pori, lakini eti tunaambiwa kwamba tumeshafika. Kivipi yani? Nilikuwa kimya tu, sikuweza kuuliza. Basi mume wangu baada ya kushuka alianza kushusha vitu akisaidiana na dereva. Na baada ya kushusha kila kitu alinitaka na mimi nishuke kule ndani ya gari. Nikafanya hivyo.
nikiwa nimembeba mtoto wangu mgongoni ambaye sasa alikuwa amelala fofofo. Mume wangu alitoa noti nyekundu 3 za Kitanzania, nikimaanisha shilingi 30,000, na kumkabidhi ule dereva. Mkuu, yaani kuja kote huku ndo pesa hiyo tu? Aliuliza ule dereva huku akicheka cheka. Ndiyo, kwani tulikubaliana bei? Hapana mkuu wangu, hapa ni 50,000, ina maana wewe haujui utaratibu tena? Aliuliza ule dereva. 50,000? Ndiyo mkuu, nauli imepanda bosi wangu, lakini pia ukiachana na hilo, unajua nimejitoa sadaka sana kuja umbali wote huu muda wa usiku kama hivi, alisema ule dereva. Oh, basi hapo nimekuelewa. Hapo kwenye kujitoa sadaka nimeelewa. Mume wangu basi alitoa noti nyingine tena kama 2 hivi na kumkabidhi. Kwa hiyo jumla alimpatia 50,000. Mimi nilikuwa kimya tu. Wakati huo wote macho yangu yalikuwa yakiangaza pembeni kama vile naweza nikaona nyumba, lakini sikuona nyumba pale karibu. Basi dereva baada ya kupatiwa pesa yake alimwaga mume wangu kwa heshima kubwa sana, akaingia kwenye gari yake na kuondoka. Mume wangu sasa alinisogelea pale nilipokuwa nimesimama na mtoto. Vipi mke wangu, uko sawa? Niko sawa, lakini mbona sioni nyumba yoyote hapa? Nyumba utaziona tu, wala usijali, tunasubiri usafiri, alisema hivyo, kauli ambayo ilinishtua sana. Yaani kwamba kuna usafiri mwingine? Ina maana tunaenda umbali wa kiasi gani? Nilijikuta sasa nikipata hofu kwenye moyo wangu. Basi tulikaa pale, tulikaa kama dakika 15 hivi, na kwa mbali sana niliona taa zikimulika. Unajua wakati wote ambao tumekaa hapo kulikuwa na giza hapo msituni. Yaani tuliweza kuona kupitia mwanga wa simu ya mume wangu ambaye alikuwa amewasha. Basi ule mwanga kadri ulivyozidi kusogea, tuligundua kwamba walikuwa ni kundi la watu na hawakuwa wenyewe, walikuwa wakiendesha mkokoteni kama mnaufahamu. Basi nilitazama kwa makini zaidi, nikajikuta nikipata hofu, lakini mume wangu alinituliza na kuniambia kwamba kila kitu kipo sawa, na wale waliokuwepo wakifika pale ni ndugu zake, yani familia yake imekuja kutuchukua. Nilikaa nikatulia sasa, macho yangu yakiwa makini sana kutazama, na punde wale wanaume walikuwa wametufikia. Walikuwa wamevalia majani tu ambayo ilifunika sehemu zao za siri. Yaani ninaposema sehemu zao za siri tu namaanisha. Niliwatazama sana. Walikuwa ni vijana ambao wamepanda hewani kweli kweli. Yaani walikuwa na afya, walioshiba. Hata vifua vyao vilikuwa vimejaa. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba walikuwa mashababi. Basi walianza kuzungumza lugha ambayo siielewi, na walikuwa wakizungumza na mume wangu. Mimi nilikuwa kimya tu, lakini miongoni mwao kuna mmoja ambaye alikuwa hazungumzi chochote, na wakati wote macho yake yalikuwa kwangu. Niliwaona tu wakipakiza vile vitu vyetu kwenye ule mkokoteni waliokuwa wamekuja nao, na kisha mume wangu akanitaka kwamba tuanze safari. Tulianza kutembea, tulitembea mpaka tulipofika kwenye kijiji kimoja. Kulikuwa na nyumba nyingi hapo, lakini nyumba zenyewe zilikuwa za msonge. Hakukuwa na nyumba ya maana hata moja. Namaanisha hakukuwa na nyumba kama hizi ambazo nimezoea kuziona mjini. Kwa mara ya kwanza nilijutia maamuzi yangu ya kutamani na kutaka sana kuja nyumbani ambako mume wangu alikuwa amezaliwa. Na sijui kwa nini, lakini moyo wangu ulikuwa na wasiwasi muda wote. Basi wale vijana walianza kushusha ile mizigo, na baada ya kufika tu sisi wote, familia nzima na watu wote waliokuwa kwenye vile vijumba walitoka huku wakipiga vigelegele. Wanawake walikuwa wakiimba nyimbo ambazo hata sikuweza kuzielewa. Mara ghafla mmoja wao alinisogelea Akanipokea ule mtoto pale mgongoni. Meno yake yalikuwa yameharibika, yani alikuwa machafu mno. Basi walionekana wana furaha sana. Nilijaribu kuwasalimia kwa lugha ambayo nimeizoea mimi, yani Kiswahili, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kuitikia. Walionekana ni kama vile hawaelewi lugha ya Kiswahili, kwa sababu hata mume wangu alikuwa akizungumza kilugha yao tu. Basi hata pozi pia liliniisha, na wale watu wakuonekana kunishangilia mimi hata kidogo. Yaani furaha yao ilikuwa kwa mume wangu pamoja na ule mtoto tu. Nikiwa nimepoa hata sielewi cha kufanya. Ghafla kuna mwanamke mmoja alipiga hatua, na nilipomtazama kwa makini, kwa sababu hapa tulipo unajua hakuna mwanga, yaani kuna mwanga wa Mungu tu, nikimaanisha mbalamwezi, lakini hakukuwa na taa. Kwa hiyo hata kuwaona watu vizuri sikuwa nikiwaona, labda kwa sababu pia nilikuwa tayari nimeshapaniki na kupatwa na hofu moyoni mwangu. Basi yule mwanamke alinisogelea, na nilipomtazama kwa makini, yeye peke yake ndo alikuwa amevalia mavazi kama niliovalia mimi, yaani mavazi ya kimjini, lakini wale wengine wote walikuwa wamevalia majani. Basi na uso wake pia ulikuwa ukitabasamu. Akanisogelea mpaka karibu zaidi. "Karibu," alisema kwa lugha ya Kiswahili. Kimoyo nilifurahi sana, angalau nimepata mtu hata mmoja tu ambaye tunaweza tukaelewana. Na mimi niliachia tabasamu, kisha nikamjibu asante. Yule mwanamke alinishika mkono na mara nikamwona yule mama, yani kulikuwa na mama mmoja hivi ambaye alikuwa mzee, alikuwa akimpatia maelekezo yule mwanamke, na yule mwanamke alijibu tu kwa lugha yao, lugha ambayo sikuielewa. Kisha akaniambia kwamba twende huku ndani. Nilikubali. Nikamuuliza vipi kuhusu mtoto. Yule mwanamke alinitazama tu kisha hakujibu chochote. Tulipiga hatua na kuingia mpaka ndani aliposema yeye. I say, kuna watu wanaishi maisha ya ajabu sana. Yaani licha ya kwamba dunia imeendelea sana, lakini hawa viumbe walikuwa wakiishi kwa kulalia ngozi kama vitanda, yaani ngozi za wanyama. Nilikuwa nikipakagua pale ndani. Kiukweli kiherehere changu chote kiliniisha. "Hapa ndo patakuwa nyumbani kwako kuanzia sasa," alisema yule mwanamke. Nilitazama tu bila kujibu. Akataka kuondoka lakini nilimuita. "Samahani," nilimwambia. Akageuka bila samahani. Nilikuwa nauliza kwa nini lile godoro ambalo tumekuja nalo sisi tusiweke chumbani tukalala mimi pamoja na mume wangu? Nilimuuliza yule mwanamke. Alinitazama kwa macho ya huruma sana. "Sijui kuhusu hilo. Nadhani ukiamka kesho asubuhi unaweza ukamweleza hayo mambo mama yako mkwe, atajua cha kufanya," alisema yule mwanamke, kisha akageuka na kuondoka zake. Mimi nilikuwa kimya tu, na pale ndani kulikuwa na giza, kwa sababu kumbuka pale ndani mwanga wa Mungu ulikuwa hauingii, kwa sababu ile ni nyumba na imeezekwa kwa majani na ukuta wake ulikuwa wa udongo. Sasa ina maana mwanga kuingia ni ngumu sana. Mwanga uko nje kutokana na mbalamwezi. Nilianza kujisachi simu yangu na mara nikaipata, kwa sababu nilikuwa nimeiweka kwenye mfuko wa sketi nilikopo nimevalia. Niliwasha ile simu yangu na mwanga uliweza kunisaidia vizuri tu. Basi akili yangu tokea mwanzo nilikuwa najua mume wangu atakuja kulala na mimi, lakini nilisubiri sana. Hakutokea, hakutokea kabisa. Sasa nilipoona muda unazidi kwenda, nilitoka na kuchungulia kwenye dirisha. Sikumwona mtu pale nje, sikuona mtu kabisa, mpaka nikashtuka. Ina maana mume wangu haji kulala huko ndani? Niliwaza hivyo kwenye moyo wangu. Kwani hichi kijiji wana utamaduni gani jamani? Hivi hao ni binadamu wa kawaida kweli?
Mbona wanaishi maisha ya ajabu hivi, unaweza ukasema ni wanyama. Licha ya kwamba dunia tayari imeshaendelea. Lakini nilijisemea tu mwenyewe pale ndani, lakini sikuweza hata kumalizia kauli yangu. Na vipi kuhusu mtoto wangu? Ina maana wameenda kulala naye ama? Nilikuwa nikijiuliza. Basi sikumbuki hata ni saa ngapi usingizi ulikuwa umenipitia na kulala kabisa. Ila nilikuja kushtuka asubuhi baada ya kusikia milio ya ndege huko nje waliokuwa wakirukaruka kwa furaha ya kuianza siku mpya. Nilijiinua pale kitandani, mwili wote ulikuwa unauma. Yaani sikuwahi kulalia ngozi kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa. Hata nyumbani kwetu, licha ya kwamba hatukuwahi kuwa matajiri, lakini sikumbuki kama tuliwahi kuishi maisha kama haya. Yaani nilikuwa ni kama vile nimeenda dunia nyingine kabisa. Ilikuwa ni dunia ambayo sikuwahi kuiwaza hata siku moja. Basi nilikuwa nikiendelea kujigeuza kwa sababu viungo vyote vilikuwa havifai nakwambia. Wakati naendelea kujigeuza pale, alikuja yule mwanamke ambaye kidogo anaelewa lugha ya Kiswahili. Habari yako? Alinisalimia. Salama tu, umeamkaje? Nimeamka salama. Mwanangu yuko wapi? Nilimuuliza yule mwanamke. Mwanao yuko, usijali. Na yuko salama kabisa. Yuko wapi? Yuko na bibi yake, alijibu yule mwanamke. Nikamtazama kwa muda kisha nikamwambia, sasa nahitaji kumnyonyesha mwanangu. Hajanyonya usiku kucha. Nilimwambia hivyo. Yule mwanamke alicheka sana. Alicheka, lakini safari nilipomtazama kwa makini, machozi yalikuwa yakimtoka usoni. Nilimtazama kwa makini zaidi, lakini nikagundua ya kuwa machozi ya furaha. Yalikuwa ni machozi ya huzuni kwa sababu sasa alikuwa kimya tu na aliendelea kulia, hali ambayo ilinishtua sana. Vipi jamani? Kwani kuna tatizo? Nilimuuliza. Unaitwa nani? Aliniuliza hivyo. Naitwa Pamela, lakini jina ambalo niliitwa baada ya kubadili dini ni Zakia. Nilimwambia hivyo. Basi yule mwanamke akanitazama. Mimi naitwa Salma, alisema hivyo. Unaitwa Salma? Nashukuru sana kukufahamu. Na mimi nashukuru pia. Lakini pia nimefurahi sana ulivyokuja hapa. Unajua kifo cha wengi ni harusi? Aliniuliza Salma, swali ambalo lilinishtua mno. Unasemaje? Nilimuuliza. Usijali, utafahamu kila kitu. Lakini kwa kifupi tu, hii sio sehemu salama hata kidogo, alisema hivyo. Nilianza kutetemeka na hata nywele zangu zilikuwa zikisisimka. Lakini ghafla alikuja yule mama wa jana usiku. Yeye ni yule ambaye alionekana mkubwa kuliko wote, na akaingia chumbani kwetu bila hata ya hodi. Alianza kumsemesha Salma kwa lugha ambayo sikuielewa, lakini macho yake yote yalikuwa kwangu. Uso wake alikuwa kaupamba kwa tabasamu na alikuwa akinitazama kwa furaha zote. Salma aliendelea kuzungumza naye mpaka pale ambapo aligeuka na kunitazama. Mama anasema yeye ndo mama mkwe wako hapa. Anamaanisha ni mama wa mume wako. Lakini pia anasema amekuja kukupatia taarifa kwamba mume wako ameondoka. Alisema hivyo, kauli ambayo ilinishtua sana. Unasemaje Salma? Yaani mume wangu ameondoka? Ameondoka kivipi? Na kwa nini aondoke alafu niache mimi huku? Nilimuuliza Salma. Akageuka na kumtazama ule mama, kisha akaongea ile lugha yao. Yule mama naye alimjibu Salma. Salma akageuka sasa na kunitazama. Ina maana mume wako kukuambia utaratibu wa huku? Aliniuliza Salma. Utaratibu gani? Mbona kama mnanichanganya? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kusalimia familia. Mimi sijui kitu chochote wala sijaambiwa chochote. Nilijibu hivyo huku nikiwa nimepaniki mno.
Salma aligeuka na kumtazama yule mama. Yule mama aliongea, lakini safari alionekana mwenye hasira mno. Alimjibu Salma na kisha akageuka na kuondoka. Alifika mpaka mlangoni, akageuka tena. Alizungumza maneno mengine akimwambia Salma huku akimnyoshea kidole. Sikuweza kuelewa alikuwa amemwambia nini, lakini ni kama alikuwa anamuonya juu ya jambo fulani. Salma alitikisa tu kichwa kama vile anakubali. Yule mama akageuka na kuondoka. Salma naye alisimama. Vipi, unaenda wapi? Nilimuuliza Salma. Mama amesema niende nikaandae chakula, alijibu hivyo. Lakini hujaniambia mwanangu yuko wapi? Na mume wangu anaondokaje bila kuniaga? Niliuliza hivyo, lakini Salma hakuzungumza chochote wala hakutaka kunisikiliza zaidi. Aliondoka tu na kutoka zake mpaka nje. Nilisimama haraka sana na kutoka mpaka nje pia. Nilikuwa nikimuita mwanangu kwa jina lake. Yeye ni Baraka. Niliendelea kumuita Baraka, lakini Baraka ni mtoto mdogo wa miaka 2 tu. Licha ya kwamba alikuwa akifahamu jina lake, lakini sikuweza kusikia sauti. Yaani hakuwa hata akilia. Niliendelea kuita huku nikipiga kelele, lakini ghafla walitokea wanaume wawili. Nadhani hawa ndo wale niliowaona jana usiku wakiwa na wenzao, lakini leo sasa walikuwa kwa wawili tu. Hawakuonekana kuwa na mzaha hata kidogo. Walikuwa wakinitazama. Kwa nini unapiga kelele? Aliniuliza mwanaume mmoja. Nikashtuka sana. Kumbe na huyu pia anajua Kiswahili. Basi nilimsogelea na kupiga magoti mbele yake. Nikawa namuomba sana. Nilikuwa namwambia kwamba namtaka mwanangu. Wanipe mwanangu angalau hata nimuone. Lakini yule baba alikuwa kimya tu. Na mwisho wa siku alivuta miguu yake ile ambayo nilikuwa nimeishika na akasogea kurudi nyuma. Kuanzia sasa hivi hauwezi kuiona damu yetu, alisema yule baba. Kisha hakutaka hata kuendelea kunisikiliza. Waligeuka na kuondoka na kuniacha pale chini nikiendelea kulia. Nilikuwa nikilia huku nikiita jina la Mungu. Nilimuita pia mama yangu. Mbaya zaidi, nimekuja kwenye hii safari nikiwa sijamwaga mama, licha ya kwamba mama ndo alikuwa akinisisitiza sana kwamba nije nipajue nyumbani kwa mume wangu. Hapo hapo nilikumbuka simu. Nilikimbia haraka sana na kurudi chumbani kwangu. Nilitafuta simu yangu na mwisho nikaipata. Basi nilitafuta namba haraka haraka sana na nikawa nimeiona namba ya mama. Nilibofya na kuweka sikioni, lakini pale hakukuwa hata na mtandao. Yaani kile kijiji hakikuwa hata na mtandao, huwezi kuamini. Nilikata tamaa kabisa. Niliendelea kulia pale ndani peke yangu tu. Nililia sana. Nikakaa mpaka mchana ulipofika. Ilikuwa saa 8 ya mchana. Nikiwa nimelia mpaka nimechoka. Alikuja yule mwanamke ambaye alijitambulisha kama mama yangu mkwe. Alikuwa na bakuli kubwa sana. Alisogea mpaka pale karibu yangu na kuliweka mbele yangu. Akawa anazungumza lugha ambayo siielewi, lakini uso wake ulikuwa una furaha sana. Alinipatia ishara ya kula. Alikuwa akinilazimisha sana. Japokuwa sikuweza kumuelewa, niliweza kumuelewa kwa kutumia ishara. Alikuwa azungumzi Kiswahili. Basi baada ya kumuona alikuwa akinisisitiza sana, nilivuta lile bakuli. Ilikuwa ni supu na ndani yake kulikuwa na nyama. Nilianza kunywa ile supu na kula ile nyama, japokuwa sikuweza kula sana. Nilikula kidogo tu, lakini yule mama aliendelea kunisisitiza sana kwamba nile. Nilipoona ananilazimisha sana, nilimwambia tu kwamba nitakunywa baadaye. Basi alichukua lile bakuli la supu na kuliweka pembeni. Kisha bila shaka alikuwa akinisisitiza kwamba nijitahidi niimalize ile supu hiyo baadaye. Nilitikisa tu kichwa, akawa ametoka nje. Basi nilikaa sana na baadaye nikaamua nitoke nje. Nikatoka nje.
Watu walionekana wana furaha sana, na nikagundua siku hiyo kumbe walikuwa na utaratibu pia wa kupiga ngoma. Walikuwa wakipiga ngoma zao na wakicheza kwa furaha sana usiku huo. Lakini pia niliweza kuwaona wanawake ambao walikuwa wakinyonyesha watoto, yaani watoto wadogo kabisa. Nilikuwa na swali moja tu kwenye akili yangu, mume wangu na mtoto wangu atakuwa wako wapi? Yaani sikuweza kuwa na furaha hata kidogo. Nilikuwa nimekaa kiupweke sana. Sasa wakati ile ngoma inaendelea, alikuja ule Salma na kuketi pembeni yangu. Unaendeleaje? Aliniuliza Salma. Mimi naendelea vizuri tu. Vipi wewe? Mimi pia niko poa, sijambo. Samahani, unajua najaribu kujua mambo mengi sana kuhusu wewe. Yaani natamani sana kukufahamu. Natamani kujua ulikutana wapi na Zakaria. Alizungumza hivyo Salma. Nikatabasamu, lakini tabasamu la uchungu. Salma, mimi pia nina maswali mengi sana najiuliza kwenye kichwa changu. Najiuliza ni nini ambacho kinaendelea hapa. Najiuliza nimekuja kwenye dunia ya aina gani, kwa sababu mpaka sasa sielewi. Hakuna ambacho nakielewa Salma, nilimwambia. Salma alicheka kidogo kisha akakaa kimya. Ina maana mpaka sasa hujaelewa? Bahati mbaya sana kwako. Mimi nilielewa mapema sana, na kuelewa kwangu ndo kumenifanya niwe hai mpaka sasa hivi, alinijibu Salma, kauli ambayo ilinishtua sana. Wewe ulielewa mapema? Ulielewa nini? Mbona sikuelewi? Nilielewa kitu ambacho hujakielewa mpaka sasa hivi, alinijibu hivyo. Nikakaa kimya tu nikitazama mbele. Mwanangu yuko wapi? Kwani hutaki kuniambia? Nilimuuliza. Salma akacheka sana. Unamuulizia mwanao? Mwanao yupi? Mwanangu ambaye nimekuja naye nikiwa na mume wangu, nilimjibu nikiwa makini sana kumsikiliza. Mama alikuletea nyama? Aliniuliza hivyo Salma, kauli ambayo ilinishtua sana. Yaani mimi namuulizia mwanangu lakini ananiuliza kuhusu nyama. Kivipi yani? Ndiyo, aliniletea, nilimjibu. Wakati huo nilikuwa nikitetemeka kwa sababu ili swali kwa namna yoyote ile nilihisi pengine linaendana na mwanangu. Yaani ili swala la nyama na mwanangu vinahusika kabisa. Nilimtazama kwa makini. Salma alikaa kimya tu, hakuendelea kuzungumza. Salma, mbona sikuelewi? Kwa nini uniulize swala la nyama? Zakia, unaonekana una moyo mdogo sana wewe, mpaka naogopa. Naogopa kukuambia kitu ambacho kinaendelea. Alijibu hivyo. Unaogopa nini Salma? Kwa nini usiniambie ukweli tu mimi nikajua? Naweza nikakwambia ukweli ukafa kabla hata ya siku zako. Ni bora uendelee kubaki kwenye huo usingizi, alisema hivyo Zakia, kisha akasimama. Alianza kupiga hatua za kuondoka, lakini alirudi. Lakini pia naweza nikakwambia, lakini hata nikikwambia haiwezi kubadilisha chochote kile, alisema tena Salma. Akaongeza neno lingine, pambana sana na kumuomba Mungu. Hakikisha unamuomba Mungu kwa lugha zote ambazo unazijua, alisema, kisha akageuka na kuondoka zake. Nilibaki nikiwa kwenye njia panda. Jamani, nini ambacho kinaendelea hapa? Niliendelea kujiuliza, lakini wakati huo nikiwatazama wengine walionekana wana furaha. Nikatazama na pale ambapo wamekoka moto, kulipokuwepo na chungu kikubwa ambacho kilikuwa kikiendelea kuchemka. Pembeni kulikuwa na watu ambao walikuwa wakila nyama, wakionekana wana furaha sana tu. He Mungu, nisaidie hichi ninachokiwaza kisiwe cha kweli, nilijisemea hivyo kwenye moyo wangu, kwa sababu sasa nilikuwa tayari nimeshaanza kupata hofu. Yaani kama nilikuwa na hofu mwanzo, basi ilizidi maradufu. Nilikaa pale nikiwa nawaza kitu cha kufanya, lakini ghafla nilishtuliwa na ujio wa mtu pale pembeni yangu.
na sasa alikuwa ameketi. Nikageuza macho yangu taratibu na kumtazama. Alikuwa ni yule mwanaume ambaye nilimwona usiku wakati tumefika. Yaani kwenye lile kundi la wanaume, yule mwanaume mmoja ambaye alionekana kijana mdogo tu na ambaye hakuwa akizungumza ule usiku. Nilikaa makini nikimsikiliza huku nikimtazama. Nilikuwa nikisubiri na yeye anataka kuniambia nini. Alikaa kimya tu akiendelea kutazama ngoma mpaka pale ambapo mimi nilivunja ukimya. Samahani, unaitwa nani? Nilimuuliza. Yule mwanaume hakujibu. Alinitazama lakini alibaki kimya. Sasa namwambiaje? Nilijiuliza. Lakini sina cha kumwambia kwa sababu nilikumbuka hawa watu hawazungumzi Kiswahili. Ikabidi nikae kimya tu na mimi nikitazama kule alipokuwa anatazama yeye. Lakini ghafla yule mwanaume alianza kuzungumza. Lakini alikuwa akizungumza kana kwamba alikuwa ni bubu. Na hapo nikagundua kitu, huyu kaka alikuwa ni bubu. Ina maana haujui kuzungumza? Nilimuuliza. Akatikisa kichwa kukubali. Nilijikuta nikimwonea huruma na kukata tamaa. Niliona kabisa kama ni kifo basi kifo changu tayari kimeshafika, kwa sababu sikuamini kama naweza nikapata msaada tena hapa. Lakini pia siwezi kuondoka kwenye hili eneo kabla sijamuona mwanangu. Huyo mume wangu tayari nilikuwa nimeshamchukia na kumuona ni mtu katili mno. Hawezi kunitoa mimi mjini akanileta sehemu kama hii na kisha akaniacha. Mbaya zaidi, ameruhusu ndugu zake wakaninyang'anya mtoto wangu kikatili mno, na mpaka sasa hakuna mtu ambaye ananiambia mwanangu yuko wapi. Kwa hiyo kila nilipokumbuka hilo, nilijikuta nikijiambia tu kwamba lolote baya limkute. Nilikaa pale mpaka giza lilipozama, na kama utani nilijikuta nikianza maisha upya kabisa. Yalikuwa ni maisha magumu mno. Yaani kule hakukuwa na chakula zaidi ya maziwa tu. Yalikuwa ni maziwa ya ng'ombe, na hata hayo maziwa ya ng'ombe yenyewe sikuwahi kujua anayatolea wapi, kwa sababu pale maeneo ya hapo nyumbani hakukuwa na ng'ombe wala mfugo wowote ule. Walikuwa hawalimi mazao yoyote yale. Mara nyingi wanaume walikuwa wakienda kuwinda wanyama na kurudi nao. Yaani chakula ilikuwa ni maziwa na nyama. Nilianza kukonda sana. Nilikonda, nikabadilika, na kilichokuwa kinanikondesha zaidi, ukiachana na mazingira, ilikuwa ni swala la mwanangu na hata mume wangu. Angalau basi mume wangu aje aniambie kitu ambacho kinaendelea, lakini amenileta hapa na tokea tumefika tu sijawahi kumuona. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vikiniumiza sana. Niliendelea kuwa na ukaribu na Salma, lakini Salma hakuwa mtu ambaye aliweza kuninyooshea kitu moja kwa moja. Siku zote aliendelea kuzungumza mafumbo. Siku moja nikiwa nimelala ndani, nilishtuliwa na ngoma. Ilikuwa ni ngoma ambayo kadri nilivyozidi kusikiliza ndivyo ilivyozidi kusikika zaidi. Lakini baada ya kukaa tu juu ya kile kitanda cha ngozi, aliingia mtu. Aliingia mtu kule ndani. Alikuwa ni Salma. Alisogea mpaka pale karibu yangu. Zakia, aliniita. Salma, kuna nini? Nilimuuliza Salma. Unahitajika nje, kuna dharura imetokea, alisema hivyo Salma. Basi sikutaka kujiuliza mara mbili. Nilisimama tu na Salma akiwa mbele, mimi nikiwa nyuma yake. Tulitoka mpaka nje. Wale wanakijiji wote walikuwa wamezunguka duara, na katikati kulikuwa na mwili ambao umefunikwa. Nilishtuka sana, nikageuza macho yangu na kumtazama Salma. Salma, kuna nini kinaendelea? Kuna msiba, alijibu Salma kwa kifupi tu. Msiba wa nani? Nilimuuliza Salma. Shemeji yako amefariki, alijibu hivyo Zakia. Nikashtuka. Shemeji yangu? Shemeji yangu yupi? Hawezi kumfahamu Zakia.
Unajua hata hujatambulishwa hapa, kwa hiyo huwezi kuwafahamu watu wote, lakini mke wake ni yule pale. Alijibu hivyo Salma huku akinyoosha kidole mbele. Niliweza kumwona mwanamke ambaye nilimfahamu. Huyu mwanamke huwa namuona mara kwa mara kwenye hii boma, na ni yule mwanamke miongoni mwa wale wanawake ambao wana watoto wadogo. Nikageuza macho yangu na kutazama ile maiti. Ilionekana ni maiti ya mtu mzima kweli. Yule mwanamke alikuwa akilia tu, na hakuwa akilia sana, machozi tu ndio alikuwa akimtoka. Mama mkwe naye alisimama akaanza kuzungumza ile lugha yao sasa. Yule mwanamke alipiga hatua na kusogea mpaka pale ilipokuwa imelala maiti. Hii ni maiti ya mumewe, mwanaume mmoja hivi ambaye bila shaka alikuwa ni ndugu wa mume wangu kwa sababu alikuwa amefanana sana. Alikuwa ameshika kisu kikubwa na kile kisu alimkabidhi yule mwanamke. Basi kwa huzuni sana, yule mwanamke alifunua shuka ile maiti na kisha akaanza kufanya kitendo ambacho kilinishtua mno. Alianza kukatakata nyama. Alikuwa akikata nyama na watu wote walikuwa wakipiga vigelegele. Walikuwa wakifurahia. Yaani sikuweza kuamini hata kidogo. Sasa hapo nikatazama pembeni, kulikuwa na moto mkubwa sana na juu yake kulikuwa na chungu. Basi baadhi ya vijana walipiga hatua mpaka pale kwenye ile maiti, wakawa wanachukua vipande vya nyama na kwenda kudumbukiza kwenye lile jungu. Yaani lile jungu lililokuwa likichemka pale jikoni. Nilishindwa kuvumilia na kujikuta nikitapika. Nilitapika sana mpaka pale niliposhtuka kwenye ndoto. Ilikuwa ni ndoto kumbe. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakienda mbio, na nilijikuta nikishukuru baada ya kugundua ilikuwa ni ndoto. Lakini wakati naendelea kumshukuru Mungu, ghafla Salma aliingia. Aliingia ndani kwangu. "Vipi?" alisema Salma. Sikuweza hata kumjibu. Jasho lilikuwa likinitoka tu. Nimeota ndoto. Nimeota ndoto, nilimwambia Salma huku nikionekana mwenye wasiwasi. Ndoto? Ndoto gani hiyo? Aliniuliza Salma. Nimeota ndoto kwamba kuna mtu amekufa, nilimwambia Salma, lakini kabla sijamalizia alinitazama kwa hamaki. Ndoto? Ina maana jana hukutoka kwenye msiba? Namaanisha kwenye mazishi? Aliniuliza hivyo swali ambalo lilinishtua mno. Mazishi? Mazishi ya nani? Ina maana jana hukutoka kwenye mazishi? Alirudia tena kuniuliza Salma. Nikabaki tu namshangaa. Kwani nini ambacho kinaendelea hapa? Mazishi gani unayozungumzia wewe? Ina maana haujui kama shemeji yako alifariki? Alifariki? Alifariki lini? Alifariki mbona? Alifariki usiku na akazikwa jana jana usiku, alijibu hivyo Salma. Hapo sasa nilijikuta tu nikitoka na machozi, huku nikihisi kabisa moyo wangu ulikuwa ukidundia nje ya kifua. Hivi mimi nimeota ndoto? Mazishi gani? Nao mazishi yalifanyika saa ngapi? Zakia, utaratibu wa hapa, mtu yote anapokufa analiwa nyama, alisema Salma kwa sauti ya kunong'ona sana. Ilikuwa sauti ya chini. Nilishtuka kiasi cha kutaka niruke kwa dirishani, licha ya kwamba dirisha lilikuwa dogo tu pale. Halikuniweza mimi kutoka kabisa. Unasemaje? Nilimuuliza huku sasa nikikumbuka ile ndoto vizuri. Nilikumbuka lile tukio vizuri sana. Ina maana haikuwa ndoto. Wakati naendelea kutafakari, Salma aliniambia kauli nyingine ya kutisha sana. Na anayefuata ni wewe, alisema hivyo. Nilishtuka zaidi. Nilibaki tu nimekodoa macho. Yaani ni kama vile nilikuwa nimestaki. Mwili wangu ulikuwa ukitetemeka kama vile nimepigwa shoti. Salma alikuwa akinitazama tu kwa macho ya huruma.
Salma, mimi nimekosea nini? Na ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa? Mume wangu yuko wapi? Na mwanangu? Nilimuuliza. Salma sasa alikuwa akitiririkwa na machozi. Alikuwa akitiririkwa na machozi tu kwa akilia. Nikwambie tu ukweli Zakia, mimi ni mke mkubwa wa mume wako, alisema vile Salma, kauli ambayo ilinishtua sana. Ilinishtua, ilizidi pia kunichanganya. Yaani hivi niko kwenye hii dunia kweli ama niko naota? Sikuweza kuamini. Ilibidi kwanza nijipige vibao kama viwili hivi. Nilipohisi maumivu, niligundua kweli bado niko hapa duniani. Na hii haikuwa ndoto. Ilikuwa ni tukio la kweli kabisa. Salma alikuwa akilia tu. Salma, hata mimi nililetwa kama wewe, aliendelea kusema Salma baada ya mimi tu kumtaja jina. Kilichonisaidia mimi, nilizaa watoto wanne na Zakaria. Tulizaa watoto wanne. Na wale watoto wote nilikubali watolewe kafara, alisema Salma huku sasa akimalizia na kilio. Kilikuwa kilio cha uchungu mno. Nilijikuta nikifunika mdomo wangu kwa kutumia kiganja changu cha mkono. Sikuwa naamini hata kidogo. Salma aliendelea, nawe kinachokuponza ni kwa sababu umezaa mtoto mmoja tu. Kwa hiyo baada ya wewe kuzaa mtoto mmoja ilihitajika kafara ya mume wetu pamoja na wewe. Kwa maana fupi, unatakiwa na wewe ufe na msiba wako unakaribia, alizungumza hivyo Salma. Nilijikuta nikitetemeka na kuhisi kupata presha. Yaani nilihisi damu yangu inavyotembea mwilini. Na vipi kuhusu mtoto wangu? Nilimuuliza hivyo. Lakini nilikuwa nauliza ile swali nikiwa najua kabisa sio rahisi Baraka akawa hai. Salma alifuta mafua ndani kisha akatulia kidogo. Mtoto wako ulimla nyama. Unakumbuka ile siku ambayo mama mkwe alikuletea supu? Aliniuliza Salma, nikakumbuka vizuri sana. Nilikumbuka ile siku. Basi akaendelea, ile ulikula nyama ya mwanao na ndio maana alikuwa anakulazimisha sana ufanye hivyo, alisema Salma. Hapo nilihisi hata kichefuchefu. Nilihisi kichefuchefu na kujikuta nikitapika. Nilitapika. Zakaria aliondoka hapa nyumbani na aliniahidi kitu kimoja, kwamba atakapoondoka ataenda kuanzisha familia nyingine huko mjini, na baada ya kuanzisha hiyo familia hatoka arudi tena hapa nyumbani kwao. Na mimi nilikubali hilo. Nilikubali tu kujitoa kafara kwa ajili ya Zakaria. Na ile siku ambayo niliwaona hapa, sikuwa nimeamini hata kidogo. Sikuamini ilikuwaje Zakaria karudi wakati aliapa kabisa atoka arudi hapa nyumbani. Alizungumza Salma kwa uchungu sana. Nilijikuta nikijuta sana kwenye moyo wangu. Sikumwambia Salma kwamba mimi ndo nilikuwa chanzo, kwamba nilimlazimisha sana Zakaria nilete nyumbani kwao, naye alikuwa hataki. Lakini mimi kukataa kwake nilihisi pengine atakuwa ameoa, labda ni mtu mwenye familia nyingine, ila sikuwahi kuwaza kwamba kuna zaidi ya hayo. Nililia sana, nikajuta, na kiherehere chote kilikuwa kimeniisha hiyo siku. Nilijilaumu, nikatamani hata siku zirudi nyuma, ila ndio hivyo tena, haiwezekani. Nililia, nikafuta mafua sasa pamoja na machozi. Nikajikaza, nikamtazama Salma kwa makini sana. Na Zakaria yuko wapi? Nilimuuliza. Zakaria amefariki. Alikufa pamoja na mtoto wake au mtoto wenu, alijibu hivyo. Hapo nilihisi kukosa nguvu zaidi. Nafanyaje sasa nikiwa mimi ndo ninaifuata? Wote, si mimi wala Salma, tulikuwa tukilia tu. Salma alivuta pumzi kisha akanitazama.
Mpaka nimeamua kukuambia haya. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza akakusaidia. Natamani sana utoke hapa, kwa sababu zimebaki siku 3 tu. Namaanisha una siku 2 za kuishi. Siku ya 3 wewe ndo utakayefuata kwa chakula. Alisema hivyo. Subiri Salma, subiri. Ina maana zile nyama ambazo tumekuwa tukila kila siku, nikiamini kwamba ni nyama za wanyama tu ambao wanaenda kuwindwa, unataka kuniambia ni nyama za binadamu? Nilimuuliza Salma. Ndiyo, hilo sio swali, ni jibu. Alijibu hivyo Salma. Nilizidi kulia zaidi, lakini Salma aliniambia nipunguze sauti na akaniambia nisilie, ila kuna mpango, alisema Salma. Nikakaa na kumsikiliza zaidi. Mpango gani? Kuna mtu ambaye atakuja usiku wa leo. Tafadhali sana, naomba ufanye kama ambavyo atakuelekeza, alisema hivyo Salma. Ni nani huyo? Utamjua baada ya kufika, alisema. Nikamwahidi Salma tu sawa. Basi Salma alisimama na kutoka nje, na mimi pia nilisimama na kufanya hivyo, japokuwa hata miguu yenyewe haikuwa na nguvu. Nilipotoka nje kweli, kila mtu aliyekuwepo kwenye ile boma alikuwa akinitazama kwa macho fulani hivi. Yaani ndo nilizidi kuamini kwamba mimi ndo nyama ninayofuata. Lakini pia niliweza kuliona lile jungu ambalo nililiona jana usiku na nikahisi kama ni ndoto. Na baadhi ya watu pale walikuwa wakimalizia kula nyama. Jamani, kuna vitu usiombe kabisa vikakutokea kwenye maisha yako, au usiombe ukakutana navyo. Ishia tu kuvisikia hapa kwenye simulizi za Marmy Mohd. Lakini ukikaa na kumwomba Mungu, muombe sana visikukute wewe. Nilikuwa natembea kwa kujikaza, lakini nilikuwa naogopa sana. Wakati naendelea kutembea, yule mama mkwe wangu naye alinifuata. Alikuwa na bakuli kubwa la supu. Uso wake alikuwa kaupamba kwa tabasamu. Yaani ukimwona kwa haraka haraka unaweza ukasema ni mtu mzuri sana. Lakini sijui kwa nini ni mtu mkatili mno. Yeye pamoja na watu wote ambao wanaishi kwenye hichi kijiji. Basi alinishika mkono na kuendelea kuongea ile lugha yake, lakini alikuwa ananikabidhi lile bakuli. Nilimtazama Salma ambaye alikuwa yuko kwa mbali kidogo. Alinipatia ishara ya kupokea. Nilipokea huku tu nikijionyesha kama niko sawa. Nilijionyesha kwamba sifahamu chochote. Nilipokea nikamtazama Salma. Salma naye alikuwa akinitazama kwa umakini. Basi nilijikaza hivyo hivyo nikafunga moyo wangu. Nilipiga fundo moja la ile supu, lakini moyoni nikihisi kinyaa cha ajabu. Basi yule mama pamoja na watoto waliokuwepo pale walifurahi. Hichi kijiji hata useme unafanya kazi, hakuna kazi ya kufanya. Yaani kazi ya watu hapa ni kulala na kuamka. Watu tu wanavaa majani. Hata ukisema unafua, utafua nini? Ni mimi na Salma tu ndio tulikopo tukivaa mavazi ya kawaida. Lakini mavazi yetu yenyewe tulikuwa hatufui. Yaani nguo unaivaa mpaka inachakaa kwenye mwili. Haujui siku wala tarehe. Nilikuwa najua mwanzo kutokana na kwamba nilikuwa na simu. Lakini sasa hivi hata simu pia haifanyi kazi huku hakuna umeme. Utachaji wapi simu? Hakuna. Kwa hiyo ni tunaishi tu kama vile wanyama. Naweza nikasema hivyo. Nilijitahidi nikanywa ile supu pamoja na nyama kwa sababu watoto walikuwa wakinitazama mimi. Walikuwa wakinitazama kwa umakini, kwa hiyo sikuwa na namna. Baada ya kumaliza hapo, niliingia tu chumbani kwangu huku hata nikijitapisha. Nilikaa mpaka usiku na sikuweza kupata hata lepe la usingizi kama Salma alivyokuwa ameniahidi. Usiku nilihisi hatua za mtu akija kwenye chumba changu. Nilisikiliza kwa makini. Huyo mtu aliingia mpaka ndani, Alikuwa ni yule bubu. Alipoingia tu alisogea mpaka pale kwenye kile kitanda cha ngozi na kunitazama kwa umakini mkubwa. Akanipatia ishara kwamba tusimame. Alikuwa amebeba mkuki. Basi sikukumbuka kuchukua chochote, unaambiwa. Yaani nilikuwa vile kama nilivyo, hata viatu sikuwa navyo. Tulianza kutoka kwa kunyata sana. Tulitoka tukitembea kwa kunyata, na tulipofika mbele kidogo ya kijiji, tulianza kukimbia sasa. Tulikimbia sana, na kwa bahati nzuri hakuna mtu yote ambaye alituona. Tulikimbia kwa muda mrefu, yani mpaka asubuhi panakucha. Tulikuwa tu tuko porini. Nilikuwa nimechoka, lakini nilijitahidi kwamba sitokana nikafa kizembe, lazima nipambane. Yule kijana bubu maskini alinisaidia sana, na hata mwisho tulifika kwenye barabara. Ilikuwa ni barabara ya vumbi tu, lakini ilikuwa ni barabara ambayo usafiri ulikuwa ukipita. Nilifurahi baada ya kuiona, nikapata matumaini upya, japokuwa kukuwa na usafiri, lakini nikiwa nimefurahi sana, nikakumbuka yule kijana bubu ambaye nilikuwa nikikimbia naye, mbona simuoni? Na wakati nakumbuka hivyo, kulikuwa na gari pia ambalo lilikuwa likipita. Lilikuwa ni fuso ambalo lilionekana kubeba wanyama, yaani mbuzi. Nililisimamisha huku nikilia machozi ya furaha, na kwa bahati nzuri huyu dereva alikuwa ana utu na ubinadamu. Alisimama. "Samahani, naelekea mjini," nilimwambia. "Umetokea wapi?" Aliniuliza huku akinitazama kwa macho yenye maswali mengi sana. Pengine labda aliona hali yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu hata mavazi pia yalikuwa yamechanika na nilionekana dhoofu sana. Unaweza ukahisi ni mbibi, kumbe ni binti mdogo tu. "Tutazungumza yote tukifika huko tafadhali," nilimwambia yule dereva. Basi alinipatia ishara kwamba nipande. Ndo hapo nikageuka sasa na kumtazama ule bubu. Nilishtuka sana. Nilimuona kwa mbali. Alinipungia mkono, kisha akachukua mkuki mmoja. Alitoa mkuki na kujichoma kifuani. Lilikuwa ni tukio la kutisha mno, na moyo wangu uliniuma. Unajua, mimi nilihisi pengine tunakimbia wote, kumbe mwenzangu hakuwa na lengo la kurudi wala lengo la kuendelea na safari. Nilikuwa nikilia, lakini dereva alinitaka nipande haraka haraka kwenye gari. Nilifanya hivyo. Pengine yeye alihisi yule alikuwa ni adui kwangu. Nilipanda huku nikiendelea kulia. Nilikuwa nikilia muda wote. Basi safari iliendelea mpaka tulipofika mjini. Sikuwa nimeamini hata kidogo. Nilimshukuru sana yule baba. Nilimshukuru. Hata nilipomtazama niligundua kwamba alikuwa na maswali mengi sana ya kuniuliza. Mimi nilinyamaza tu na sikutaka kumwambia chochote. Basi baada ya kunishusha kwenye lile fuso, nilienda tu kwenye stendi ya mabasi na nikaomba msaada, japokuwa haikuwa rahisi. Unajua tena sio kila binadamu ana utu. Lakini nashukuru alitokea abiria mmoja ambaye hata simfahamu, mwanaume tu. Alinilipia nauli baada ya mimi kumwelezea sehemu ambayo nataka kwenda. Nilirudi nyumbani kwetu. Kila mtu alishangaa baada ya kuniona. Yaani nilikuwa nimepotea kwa miezi 6, lakini nimerudi nikiwa mzee. Ilikuwa ni jambo ambalo lilimshangaza kila mtu. Ikabidi waniweke chini kwanza na kuniuliza kwamba nini ambacho kimenikuta. Niliwaelezea kila kitu ambacho kilinitokea. Ndugu zangu wote walisikitika sana. Wakaniuliza mume wangu huyo atakuwa yuko wapi. Niliwaelezea kwamba mume wangu naye alishafariki. Aliuawa huko huko na ndugu zake. Na sio mume wangu tu, hata mwanangu. Walinionea huruma sana. Niliendelea na maisha.
Lakini haikuwa rahisi hata kidogo kusahau ili tukio kwenye maisha yangu. Lakini pia nilijifunza kitu, na nilikuwa nikiwaambia watu, hasa mabinti wadogo, wasipende sana kufuatilia mambo. Yaani kuna wakati mtu hataki kukuambia kitu, sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu na wewe. Na huu ndo mwisho hii simulizi. Kwa simulizi nyingine za kusisimua, tukutane hapa hapa kwenye hii chaneli baada ya wewe kusubscribe na kuwa mwanafamilia. Ulikuwa nami msimuliaji wako Marmy Mohd. Hadi wakati mwingine,